Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemtunuku tuzo ya heshima ya rais mbwa aliyepewa jina la Paten kwa huduma zake tangu uvamizi wa Urusi. Mbwa huyo mwenye umri wa miaka 2.5 amekuwa shujaa wa kitaifa nchini Ukraine, ishara ya upinzani wa Ukraine dhidi ya Urusi. Mbali na kubaini marundo zaidi ya 200 ya nyaya zinazohusishwa na vilipuzi, mwezi Aprili alitajwa pia kugundua mabomu zaidi ya 90. Rais wa Ukraine amesema, anamnukuu hapa, anasema, "Ninataka kuwatunuku mashujaa hawa wa Ukraine ambao tayari wanasafisha ardhi yetu. Mbwa huyu sio tu anasaidia kubaini vilipuzi, lakini pia hufundisha watoto wetu kanuni muhimu za usalama katika maeneo ambayo kuna hatari." Sherehe ya tuzo hiyo pia ilihudhuriwa na Waziri Mkuu wa Canada Justin ambaye aliwasili Ukraine siku ya Jumapili. Alitangaza ya kwamba Canada itatoa silaha zaidi na vifaa kwa Ukraine. Rais Zelensky alikabidhi medali kwa mbwa huyo na mmiliki wake. Mbwa huyo mdogo kiumbo amekuwa maarufu Ukraine chini ya kitengo cha usalama tangu uvamizi wa Urusi. Aidha, katika operesheni inayoendelea nchini Ukraine, Zelensky ametoa wito wa kutaka hatua zichukuliwe ili kuzifungua bandari nchini kwake kuepusha mzozo wa chakula duniani. Zelensky amesema biashara katika bandari hizo zimezingirwa na Urusi na zimesimama na kuitaka jumuiya ya kimataifa ichukue hatua za haraka ili kufikisha mwisho hatua ya Urusi kuzizingira bandari hizo ili kuruhusu usafirishaji wa ngano. Rais huyo ametoa kauli hiyo baada ya kuzungumza na Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel ambaye alikuwa akizuru mji wa Odessa, bandari muhimu katika Bahari Nyeusi kwa usafirishaji wa mazao ya kilimo. Makombora yamepiga maeneo ambayo ni vivutio vya utalii katika mji wa bandari wa Odessa na kuharibu majengo matano na kuwajeruhi watu wawili. Maafisa wa serikali ya manispaa wamesema mlipuko uliotokea umesababisha moto katika eneo la maduka na hakuna taarifa zozote zilizotolewa. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.